Nje huku nikaona asubuhi wanafika. Bakakuta niko natetemeka, niko navutia. Akasema baba, naomba msamaha. Munibebe mke wangu. Aenda agonjwe, akipona ndakuja kurudisha. Na kama tafarika muniite nizike baba yangu, munibebe. Sitaona macho ya kuzika tena huyu tena mwezi kaburi tatu. Bwana ni nini basi muzike basi. Baba kanambia usikie mwenyewe kana kwambia suchi tukubebe. Mimi niko na roho gani? Baba alinionyesha kanambia huyo ndo mume wako. Mungu akasema huyu haiko mume wake, mume wake yupo. Baba akaniambia kama utaolewa na huyu ndakulaani. Mama akasema kama utaolewa na huyu sipatake mtoto maisha yako. Na mimi nikaenda nikasema sitarudi yaka nikipata magumu. Na Mungu akaniambia kule utapataka magumu. Batakupa uchawi utakatala kuwa mchawi, batakuloga. Nikaambia baba akasema unabii wa uongo. Nikaambia mchungaji akasema nenda achana na unabii. Juu kanisa mwenyewe alitabiria kama atanipa uchawi ni mama huko, anaingia kanisani. Sasa yeye mchungaji akiangalia watu wanavaa vitambara hivyo, sasa naona wako sawa. Bujumbe mlipotoka hakukubali. Na wakaniowesha mchungaji, mzazi, mchungaji baba yangu, kaka yangu. Kaka yangu alikuwa nabii. Akaniambia mimi nabii siyaona. Sasa waliotabiri watoto wa miaka 11 ndio walitabiri. Akaniambia mbele yako kuna jaribu. Hii ndoa huyu mwanamume haiko wako. Mama yako mko ni mchawi, anataka kuua mtoto wake mwenyewe atakuoa. Anaona wewe ni mwimbaji, kumbe wewe uolewe kule, ukifika kule watakuomba mume wako, mume wako utamtoa atakufa. Ndio maana ukutana kama dada wa mingi anaolewa, anaachwa ngali mdogo. Na aulogaki hivi hapana. Bali nikujia mndoto akaniambia nibebe nyama. Na balikuja akaniambia chukua na wewe yako nyama. Bako anachinja mtu niko naona mndoto nishaolewa sasa. Bananiambia beba na wewe, nikasema kwa jina la Yesu sitabeba nyama. Mpotee wakapotea. Nikalota hizo ndoto kama mara ngapi. Mwa zile ndoto nikawa nashinda, ndio nikalogwa sasa. Nikawa na kale karoho bali niowesha kwa kinguvu, sitarudi. Huyu mwanaume hajui kama mimi nilikuwa nakataa kama mama yake ni mchawi. Alisikia katu bana kukataa, nikamwambia beba mali zako, ngome zako zingali pale. Hakuna niuliza unakataa juu ya nini? Nikamwambia niko mdogo, wewe ni mkubwa, si wewe wakubwa. Mama kwa ananiambia, mwanangu kisa gani kinatuma utakatala usiolewe? Mnatusha tia mali. Naambia mama, mimi niko mdogo. Mbona mapindi wakuwa wako mkwaye? Kwa nini mliniparamia? Bana ananiambia mama kwenda utakuwa mtoto utakuwa mke wa mtoto wangu tu, hatokataa. Mimi kuru mama mchao kwa nini ananigangania? Mungu ananiambia wanagangana vyenyewe iko mwewe. Pahali wewe mtumishi wa Mungu kawe mchawi, tena ukiwa mchawi utakuwa mchawi mkubwa. Vile vingetumika Mungu vitatumika mchawi. Shetani anajua kana nyota ya watoto. Mungu atusaidie. Uko na watoto wako. Ukiona na katoto kana gonjwa gonjwa kana gonjwa, hapo katoto ni kana nyota ya Mungu. Basha jua kama haka kakomala tu. Ewa. Katamaliza watu kwa maombi. Kumbe tuwe tunakagonjesha kakufa. Ndio maana ukiona mtoto wa kuugua endelea kumuombea na kuomba Mungu amsaidie. Sio nasema kana nitesa. Kaka pona mali zishaisha kwa katoto kamoja. Aba gonjwa kasunyaka. Au kwake na mtoto wa hivyo. Ule mtoto anapita. Kuna kitu kiko muyeye.
Ndiyo.
Wanataka wammalizie. Na kama ule mtoto anakufa, we mzazi ndio utalipishwa kwa sababu ulifanya uzembe. Unabidi umbebe kimaombi. Unabidi upambane juu yule mtoto juu hana amani duniani. Shetani anajua. Ndio mimi sasa kwenda huko kwetu sasa ndio kwenye nilienda ugonjwa na ndio kwenye naponea na ndio nikawa vile watu wanasema amepona. Mume wangu sasa wanaambia mama yake mke wangu amepona. Alimjibu tu hivi amepona nini? Hakuna kupona pale. Ile ni mzimu. Kwa nini usio unaambatana na mfu? Na kwa nilikuwa nisha kwa mfu. Mungu atusaidie.
Amen.
Sasa nikasema basi. Mama akaniambia baki tu kwenu hata uishapona baki kwenu. Ila kusema na baki kwetu ni hata na baki tu kwetu kidogo. Nikawa na nguvu, nikalima shamba kabla tumbo ya pasuka. Nikalima shamba, nikapanda mbegu, tunalagana, tunaambiana na mume wangu, nilikwambia uende kule tunaosha pona. Sasa kule kwetu hautaendaka tena. Umalize ukavune, ukivuna tunaenda. Tunapotea mimi na wewe. Nikasema sana. Kwanza ni Mazao yangu ikaota. Siku moja nikasema nishakuwa na nguvu. Nianze nami natembea. Nikasema naingia sokoni. Nikafunga vitu, nikamwambia mama yangu, nipatie mandizi na mimi niende kuuzushia sokoni. Nikachukua mandizi. Nafika tu sokoni. Mtu mwana ananiambia hivi, unafika sokoni, ukimkuta mama yako mko msalimie. Umwambie kuna habari moja mbili tatu. Nikamwambia sawa. Na mimi girigiri. Nishaweka hapa biashara, nakimbia kwa mamangu. Mamangu mtangia nilipona mwaka mzima walinibebaka kwetu. Hakukuja nione. Hata aseme mwalikazi wangu amepona. Na nilikuwa ningali kumafiga. Sikupigaka vyangu. Maana nilitokea kumafiga yake. Nikaenda huko kuugua. Na nikasikia vizuri hakukuja. Nikasema na nani? Akaniona tu. Akaniambia wewe huko walisema ulipona. Nikasema nimepona. Lakini kuna kitu wamesema nikwambie hivi na hivi. Wengine wanawake wakaanza kuangalia wakasema ule dada alikuwa anavimba tumbo mwaka yote msoko akasogea wakaanza nisalimia salimia. Nikamwambia mama kwa hivi mama, wamesema hivi na hivi. Akanijibu hivi. Asema unajua watu wanadamu unaanza kufa na kufufuka. Mwingine mama alikuwa karibu yangu, akanivuta hivi toka, akanibeba, akaniambia si wewe ndio umekufa na kufufuka. Hauna akili. Rudia nyumbani mbio. Nikasema mimi nimekufa na kufufuka kweli. Nikamwambia mama naenda. Kufika tu nyumbani, nalala, naamka asubuhi kitofu kinaanza vimba. Ndio hiki kidonda niko nacho. Kitofu kinaanza vimba. Watu wanasema Mungu wangu. Naambia baba ananiambia kufa tu. Nikasema nifanye baba kaniambia utafanya nini? Nilikwambia mafumu baende baangalie huo uchawi kwa mtumbo yako, wewe unagangana na nyimbo. Nikamwambia baba, unasahau kama Mungu aliyeponya tumbo hajashindwa? Akaniambia mimi nimechoka. Kitofu kwanza ndio mtu. Wewe kitofu kinaanza kinavimba, utaishia wapi? Hii sasa ni kukufa tu. Nikasema sasa ni kukufa hii. Nikamwambia sawa, uache niende kufia kwenye maombi. Unitafutie kwenye mchungaji maana anayeomba. Akaniambia hapa wote wameanguka, wote ni mama wanakuwa na masiraha. Wapi? Akasema tuulize bakaka yako wenyewe wako Fizi. Bakauliza wakakango kango wakasema hivi ndio hapa kuna mchungaji wa kanisa la CEPAC anaombea watu. Mtume huku nikafunga safari. Kwanza asubuhi natembea mpaka usiku naenda huko. Kufika asubuhi asubuhi ule uviemu ananiambia wanamkia sasa mkanisani njoo wanaombea watu kanisani. Hakukuwa na chumba cha maombi kanisani. Hakukuwa na kanisa kama hivi hivi tu. Ni kijiji. Naingia nakaa hivi. Nitakuwa naombea ombea watu na mimi nakaa nakuona muangalie. Akaniangalia akaniambia wewe ukae hapa nimalize hapo. Akamaliza. Kisha akaniambia hivi, usiongee. Akaanza niambia namna nililogwa. Nasema tu maneno mawili yenyewe aliniambia. Akaniambia hivi, wakati walikuloga balikaa chini wakasema tunatafuta mtu wa kula nyama. Huyo mtu akasema hivi, mimi nina mtu. Bakamwambia na wewe hujatoa hii masiku, toa na wewe mtu. Ndio akakunyanyua akakutoa. Sasa akamwambia hivi, huyu mtu ni mkali kuloga. Kwenye mtamweza mloge mkitofu. Maanake tangia niliolewaka nilikuwa nalogwa, mtoto wa kwanza nalogwa, mtoto wa pili nalogwa, akasilogeki. Mpaka mtoto wa tatu nalogwa habanikamati. Na niko kumafiga ya mtu tunakula, ninamaliza kula nalala mwangu. Uweke imani, nataka kutia imani kwa majaribu ulio nayo. Wewe unasemeka wachawi, wachawi hawana nguvu. Bangekuwa na nguvu wangeniua mimi.
Ndiyo.
Kama tuko tunakufa ni Mungu anaruhusu tufariki. Sikia hiki kitu kitakupa imani kidogo. Yeye bakasema sema alogeki, biko je? Niliolewa niko kumafiga mama. Nafika leo, kesho asubuhi mama anafanya kikao. Anaambia mtoto wake, huyu mke wako asipigake vyake. Atakuwa na umu mwangu. Akipiga vitu vyake na kulaani. Mtoto wake ananiambia, hautapigaka vyako mumu. Utakuwa unakula umu. Usiku utabeba mafiga na wewe uanze kupiga vyako. Na kufukuza na yako. Nikamwambia asante baba, sitalombaka vitu, sitalombaka mafiga. Na mpaka nikazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mpaka nikalogwa. Sasa uniambie nilipoingia tu mwa hiyo nyumba. Na misho niloge ama nilogwe. Chakula walikuwa wanaloga na kula, Mungu analinda. Nikitembea barabarani wanatega napita. Wanasema leo tumeshindwa, wanatega kwa mlango. Sina lamkaka mwangu naenda lamkia kwa mama mkwe. Basha loga kwa mama mkwe naingia tu.
Si tunapiga mboga zinabakia ndani. Kila usiku anaziloga helo. Asubuhi nalamuki. Jina la Bwana libarikiwe. Nashemusha. Nashemusha tunapiga na kula. Amka kalogeki. Usaniambie mloga analogaka. Hakuna vya mchawi, watubu tu.
Ndio.
Watubu tu.
Amina.
Amen. Wao wanaogopaka mchawi wa kutikisa manjanja.
Ndio.
Sasa mimi niko naye nakula kwa Bwana.
Haleluya.
Manjanja kwa jina la Yesu toka pa. Wewe sinzia, mwambie mchawi kaa hapo kama mama kama ni. Jina la Bwana libarikiwe. Kama alikuja kuniloga ni Mungu alimruhusu. Hangeniweza. Mungu aliona saa yangu inafika kunitumikia. Juu kama singeloga, kama sikuwa hapa. Kwanza mwana mnashukuru, mwe watu wa Uvira mnashukuru kwanza mchawi. Kwa sababu nililoga, mngenijua wapi? Watu wa vijijini kule mavilaji kwenye mbali baba. Sisi barabara tu hawaiona barabara. Hata kwa siku yenu mnaulizaka kitu gani? Mngelijua. Haoni kama mchawi alifanya mambo mazuri. Singejulikana.
Ndio.
Sasa wako kule niko na mdogo yangu anaishi kwa kunifanya kungomo. Haya ananiambia sitakuja huko nikuje kufa na buganga. Na buganga gani? Ambia mpaka sasa mimi ndio ningefika hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa mwa hiyo sasa ndio huyo mama kanambia walikuloga hivyo, wakachukua kitofu cha mtu, wakakiweka mchakula, ukala kitofu cha mtu ashaka kufa. Na kile kitofu wakakiambia ushuke mpaka hapa. Kikashuka mpaka hapa. Akaniambia hapa kuko kitofu cha mtu. Na kusema kitoki mpaka tuombe. Nikamwambia sasa tutakuwaje? Akaniambia na mwenyewe aliloga. Alikiambia usitokake kama uyamuomba. Akaniambia ukienda tu kwa madokta wakafanya operation, mapepo zote ziko na kuangalia. Bajue kama wataoperation, kama watafanya nini, wala watafanya nini. Hauwezi ukaenda utafariki. Akaniambia ukienda kwa mganga wa kienyeji ule mfumo, baada ya kutunza, mwenye alikuloga ni mkubwa kuliko wale. Yeye maana yeye anateka dunia ya kuzimu. Ule mtu atataka kutunza kiufumu. Atafuta naenda kakamata hivi wewe nani anakuambia ugusi hapa. Nikamwambia huyo baba muombaji, sasa dawa yangu wapi? Akaniambia mpaka Mungu. Ndio wakati aliombaka Mungu akamwambia muombee mtu atahara. Mule mkuniombea ashaomba, ashatimiza zamu zake zote za maombi. Mungu anamwambia sawa, mwachie pale. Tumbo inaanza nikata, inaanza luma, ule uchawi unaanza panda na kushuka, inaanza lalamika, maanake nasikia maumivu Yesu hawaisikie. Angalia sasa ni hara, anauliza unasikia kuhara? Nikasema siyasikia kuhara. Mungu alisema utahara. Kuangalia kitovu kinakuwa keusi. Mungu alisema tahara. Mungu anasema hakuna kuhara mtu hapa. Nini sasa? Ndakata chote kitovu. Hapana Mungu, hapana. Hakuna dokta, hakuna dawa. Hakuna mimi tamweka hapo sehemu mwambia hiyo ni mambo yako. Wewe usema tahara, asema niliona imani yako. Nikikwambia kama tumbo itatoka yote wazi, haungemsaidia na kuomba sana. Nikakwambia tahara, lakini nataka toa hiki kitovu kitoke na bakia hapa wazi. Na vile vile kikatoka kichote kikatoka. Kilipotoka ule uchawi, mtumbu yangu mlikuwa nyama. Zikaanza toka nje. Zinaisha kutoka nje. Mtumbutumbu nao ukaanza ning'inia. Bakinigeuza unageuka. Watu wanasema muombaji anaua mtu. Muombaji anasema naua mtu. Mie peka ananiambia unakufa. Hauwezi ongea kidogo utengeneze. Mungu anamwambia mtu hakufi. Wewe anakuambia omba. Akasema mimi siwezi nikaombea vitu hivi. Anaita wenzake. Alikuwa anatumika kama vile hawa wako watatu hapo. Mwana anambia mwenzake, "Eh bwana, hiki kitu anamwambia uko na kitu kidogo. Ungeomba. Hii tumbo utumtumbo uko wazi. Tutafanyaje? Tungechukua miti tufunge funge, tumweke hapo tumshushe Fizi, Fizi baraka. Maki tulikuwa milima. Sasa Mungu anamwambia mtashusha wapi? Mwe kazi yenu ni maombi. Mtu mtaingiaje? Mungu anasema kazi yenu ni maombi, mwachane na kutumtumu. Bakawa wanaomba, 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 wanaomba na kulia. Sasa Kenya na shangalia kwa Mungu. Bahati mwa hiyo na nizimu kwa shefu David. Bali wanaangalia kama mita. Hakuna aliyesema mnaweka nini mwa hiyo nyumba mtu tumbo iko wazi. Na watu wote walikuwa wanalalamika, ule baba mchungaji anaua mtu, mtu uko nje. Lakini kusema bali wako kuangalia kale kaeneo, baje baseme neno. Najiuliza kaka walikuwaka wapi?
Hawakuwaki. Hakuna aliyesema huyo mtu wa tumbo iko wazi na mtu uko nje mnamwacha. Hakuna. Mpaka ukakauka, ukakatika. Nikakutupa. Ni kila chakula inamwangika. Watu wanasema hivi, huyu mtu ataishi, nakufa leo, kesho nakufa. Nakufa kesho, kesho yake, nakufa kesho yake, kesho yake. Watu wanasema, hii tulikuwa tunaona ni maono, ni ndoto. Mungu anasema haziko ndoto. Mimi peke nazungumza, niko mfu ama nishafariki, niko naona kama niko mzima. Naona watu wananizunguka wananinawisha. Lakini niko mzima. Niko mzima jina tu niko wazi. Ndio nakwambia mchawi hana nguvu. Aseme baba niloga nisiolewe. Mungu hajapenda uolewe. Kachawi.
Amen.
Kachawi aka, kachawi aka kanaenda kanawanga usiku. Kakuloge weye. Weye mtu wa Mungu. Bana kuambia Mungu, miguu ya Mungu inakaa duniani.
Ndio.
Kiti cha Mungu kiko mbinguni. Miguu kwenye nakaa mchawi patikani.
Amina.
Kama unaloga Mungu anasema mloge kwanza huyo aamuke. Iko siku masiku mzeni, mloge kwanza za utafute maombi. Ndio. Hiyo ndio Mungu anafanyaka tu. Hakuna kingine. Mungu aliwekaka jaribu iwe na kusukuma. Sawa na kuloga, anasema yeye naenda kumwambia leo Mungu wangu. Mungu anasema kama wange kuloga.
Aungeenda. Amina.
Watu wabaya hawana nguvu. Amen. Amen. Wangekuwa wana nguvu niangalilie yako. Hiyo wakati tumbo yangu ilipaswa watu wakasemaka hivi hata pata choo. Juu nilikuwa nakula ni kila chakula ya moto moto mkini inatoka ya moto huko inaenda nje. Inayala kwenye kile kinguo. Kile kinguo wanakitoa banafua. Banaweka mingine minguo. Nikiwa kinipa uji. Wa napita natoka vyote vinayala. Mungu akasema huyu mtu ndafungua wese. Watu wakasema utumtumbe tapita wapi tena hicho? Aseme munjia ya cho mko nyama yapata munjia kubwa. Siku ataisikia asiende munjia kusaidia kuweza. Akakae fasi moja ikatoke. Nikasikia sawa vile kina kitu kinashuka munjia kubwa. Nikaenda kafasi kukaa fasi moja kukatoka nyama ya mtu yapata.
Yes.
Na Mungu aliambia kwa yule muombaji, usiende chooni. Wakakuita ukafukua kuzimu kaiziki. Nikaenda itole baba muombaji. Baba ile nyama inaangukia pale. Akaenda kaichukua, akaenda ichimbia kaburi. Nyama inatoka mtumbo. Akaizika. Kuanzia pale njia zikafunguka. Nikaanza kujisaidia mpaka hivi. Maki nakula chakula moja inapita hapo inamwangika. Nyingine chakula inashuka kama mwili. Mwaka pita, mwaka pita. Hii mwaka hii tunaanza. Naanza mwaka wa 25. Tumbo iko wazi. Mwaka wa 25 tumbo yangu iko wazi. Natembea, kidonda kinauma, tembea pikipiki, pikipiki kilia kinauma. Kwenye gari kinauma. Mungu ananiambia kiume tu kazi yako ni ufanye kazi. Jina la Bwana libarikiwe. Huko kote niko naenda nazunguka. Ninakaa kwenye gari siku hizi. Na kidonda, na maji na vuyaka, na chakula vinapitaka. Ndakaa hizo siku mbili siogi, sikinawishi, sikifungui. Na vile chakula vinaangukia huko ndani, viko humo. Nakaa kwenye gari lakini sinuki. Ule mwenye gari hakuna nasikia harufu yangu. Ninajiuliza ka Mungu anatafuta nini kwa watu? Anatafuta nini kwa kanisa? Na watu hawaelewi. Kila mtu kimshuhudia anaona kama kawaida tu. Hataki kujiuliza kwa nini mimi ni mzima? Mimi na uzima wangu kwa nini sifanye kile Mungu anachokitaka kwangu? Kusema natumikisha yeye huyu. Kwa nini mimi nisisimamie kama mimi nifanye huduma Mungu aliniitia? Tunaona tuko hapa pamoja ni waimbaji wako hawawazi. Mungu atuhurumie. Nilishakwambia si nitoka kwa kushuhudia. Tena ujue kupanda mandege. Huko fasi unafika unalipa dola 400, $600, $300. Mungu akurudishe tu. Nyimbo tu nyimbo. Hivyo. Hawa wao wanakaa waimbi. Anafanya nini? Barudisha mtu mwenye anafanya kazi ya Mungu nyimbo tu. Utasikia hiyo kitu. Lakini watu wanakaa tu. Huyu anamrudishia nini? Na wao walipewa nyimbo. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Unaona kisi mko hapa. Mkiwa watu 50 hapa, 50. Mkasema tutawanyike, wanasema mama Kamba alete wake. Mwalimu wa kanisa na pasta alete wake.
Leo tukutana siku ya Jumapili kanisa itaja. Tutawanyike hapa, tusiende kwa watu wa makanisa, twende tu watu wenye hawaingiani. Ndio injili wenzani wako nafanya Tanzania.
Wako wengi.
Umwezi wanafanyaka hivi, sasa wanafanyaka limoja. Wanaenda wanatawanyika, wanakamata kama hujui kuongea wanakuweka watu wawili. Wewe na huyu mwende. Mwende huko. Na hao wengine huko, wengine mdogo. Unafika tu kwa mtu, anaweza sifiwe, unaingilia hapa wapi dada? Anasema mimi sina kanisa. Ona kanisa. Tunakuwa tunasali fasi fulani, namba yetu hii, namba yetu hii. Unaweza kuja kuna wao uzuri, ndio kazi Watanzania wanafanya. Lakini sasa mwe hapa Kongo, mshakaokoka, mshakafika mbinguni na miguu na myaeni. Mungu atuhurumie.
Huruma sana.
Uko na mwenzako mnashinda naye sokoni, hana kanisa. Sumulete.
Mm.
Fanya injili ya matendo barabarani. Injili haiko mtutoke tu. Hivi mkifanya hivyo, hii kanisa itayala kusiku ngapi? Kuna wengine baba wanaishi makanisani, abaangaliwa. Ashachoka na kaacha kuingia kwao. Sasa ukifika pale ndio uingia akasema mimi nilivunjika moyo. Bakristo wenyewe wachungaji waangaliani. Unaona kanisa kishakuwa kubwa, inakuwa na watu wengi, haiangalii watu.
Mm. Kweli kabisa.
Lakini mwe mngali wadogo hivi, mngali mnajua fulani haonekani leo, mko kwake.
Mm.
Ndio watu wanaanza kupenda makanisa madogo madogo.
Amen. Amen.
Nenda nao wale wengine.
Amen. Amen.
Ndio injili tufanye, nyinyi ni wazima. Tufanye hivyo wa mama na wa baba na wa dada na wa kaka, tuone watu waende mbinguni.
Mm.
Angalia mtu ashakavunjika moyo, muoneshe kanisa iwapi. Ulivunjika kuingia basi hapo.
Ndiyo.
Sikia neno la Mungu. Hatukushurutisha yote mabarua zako, sikia kwanza neno. Ukipenda utakaa, ukipenda urudi, bora tushakutia moyo.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Taa zetu zinabidi ziwake kila siku. Kama vile inabidi tujifunge viunoni, ikawa kutafuta ufalme wa mbinguni. Unajua utafariki, utaingililia wapi? Nimefanya nini duniani? Siku ya kufa kwangu na mimi nikaingia. Jifunge mkanda kiunoni. Taa yako isizimike, si taa ya kutafuta biashara, mama Kamba. Taa ya uimbaji isizimike.
Mm.
Amen.
Amen.
Taa ya utoaji isizimike. Hapa mko mnajenga, inabidi muwe mnatoa.
Mm.
Kila siku mkikutanana, kila mtu apange pesa zake zenye atakuwa anatoa. Mungu atubariki.
Amen.
Amen. Hiyo ndio kazi message mimi nawaachia.
Mm.
Kwanza mama huyu mama anatembea tumbo wazi. Sasa mimi mzima ni nini? Kuimba siimbi, niko na miguu miwili. Uko busy tu na mambo yako. Acha busy na mambo yako, fanya huduma Mungu alikuwekea. Na Mungu atakulipa. Nasema taa ya uimbaji, taa ya utumishi, ya utoaji, ya kutoa, ya kujenga, ya kubariki, taa yako ulikuwa nayo. Endelea kuichochea, kugonga manyimbo, huduma za kiombaji. Kama uliwahi kukunja ligoti, tunaomba amka tena, taa yenyewe ilikuwa inazimika iwake tena. Amen.
Amen.
Tunataka tuombe Mungu msaada. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Kuna muda umechoka. Kuna muda umesikia kabisa umeishiwa. Nasema hapa nafika mwisho. Mimi ndo majaribu, mimi ndo magonjwa. Na kulaumu wachawi. Ukiona wanakulogaloga, utaambia Mungu hakuna mchawi, wewe ndio unanichawika. Sijui kitu gani nitafuta hapo nikutumikie tu.
Mm.
Hiyo ndio tutakuwa naomba Mungu. Juu hivi tu tunapitia Mungu anaruhusu. Hii yote nimepitia mpaka sijafariki, Mungu aliruhusu.
Ndiyo.
Na watu wanasema nakimbia kanisa juu ya uchawi. Usikimbie kanisa juu ya uchawi. Hakuna uchawi kanisa.
Mm.
Mungu ndiye anaruhusu mloga huyu amuke, taa yake imezimika, muone mtikisa kidogo, achochewe tena.
Mm.
Ndio maana katika maisha yako uombe Mungu, Mungu nisamehe. Sasa wewe ndio baba yangu. Nimekukosea. Huduma zangu nilikuwa nazo nyingi zimelala. Mungu atusaidie.
Amen.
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 Tunaweza tukasimama kwamba sisi sote msamaha, kila mtu aseme Mungu amsamehe kwa taa yake yenyewe izimike. Wewe peke unajua utoaji wako, chakula yako, unajua. Mimi sikujui. Unajua namna unasaidia watu. Tulikuwa na mama mmoja pale kumlima, alikuwa maskini. Alikuwa anatubariki pale kumaombi. Sijui kama ngala nabariki iko kidogo, alikuwa anatubariki. Sijui kama ngala nabariki bado. Unajua sasa anatubariki, mbona hana kitu? Na Mungu akaja mama yake akapata parcel yake. Akapata kiwanja.
Lakini wengine maba wengine wanagusa pesa ya kwako na kiwanja. Kwa hiyo yeye alipata kiwanja kwa sababu alikuwa anabariki. Maana tangu hakikisha isizimike. Namna ulibeba mambo yako, funga vile vile mkanda, pambana mpaka kieleweke, tikisa tu. Usikie mtu atakurudisha nyuma, iwe ya kutoa, iwe ya nini, iwe pambana, iwe ya kuimba, iwe ya kusaidia, iwe ya kugonga nyimbo. Hata wanasema una sauti kama ya mwanaume, gonga gonga hivi, panda mlima kiongeze. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio kazi ya Mungu tuliyoitiwa. Juu hakuna atakulipa, ni Mungu tu. Mungu tu ndiye atakulipa. Mungu ndiye atasema mwanangu nakulipa sasa. Kulikuwa kimama kimoja kilikuwa naimba vibaya, kama ni Burundi, kama ni Rwanda. Alikuwa naimba vibaya, wanakuwa anamchekea. Akasema mimi kila siku baba ananichekea. Alienda kufunga mafungo milimani. Akaomba. Ndio leo mko mnasikia anaimba kwa mitandao. Anaimba nyimbo za Kinyarwanda. Mungu akasema nakupa hiyo sauti. Juu unapotafuta kitu kyako kingaa, nyota yako ingaa, Mungu anaileta. Na nyota kingaa, unasikia mshinga anapata na hapana, hakuna sauti. Kwa kigonga mara mbili wanakuoa. Hakuna sauti. Huduma ya Mungu tunaenda na watu. Ndio. Wewe peke uko mubaya, sura mbaya, nyimbo haujui kugonga, hauna kazi ya Mungu.
Unasikia tena sauti.
Unapomwambia Mungu na kugonga nyimbo na kuimbia Mungu, Mungu analeta sura nzuri anakupatia. Anatoa kibaya, anakitoa, anakupa nzuri. Watu wanasema fulani yuko wa kiana. Fulani anaambia si mbona ni mbaya? Sema anaona nini huduma? Aone hii sura. Sasa watu wa kuangalia huduma huko, wakaangalia sura yako mbaya. Sasa bakuoe. Ndio maana tunapaswa kufanya huduma. Jina la Bwana. Amen. Tusimame tuombe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuombe Mungu atusaidie taa zetu zifanyeje? Zing'ae mpaka kieleweke. Mtawanyike mpaka mwende mnahubiri na watu waokoke. Niwaambie neno la mwisho. Kama watu wanaendaka sana kufuata kanisa, cha kwanza wanafuataka waimbaji.
Ndiyo.
Mimi ile kanisa naendaka niende sikilize ile kwaya. Mkiwa wagongai, hamjishiki, hamjisimamie, watu wataishia nje. Mtu atasema mimi ile kanisa sipendaki, lakini napendaka kwaya ikiimba. Basi huyo anaamini. Mungu atubariki.
Amena.
Nataka tuombe kisha baba yetu atakuja tukamilishia mama. Kila mtu na aseme yu mwema. Yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu na aseme yu mwema. Yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu, kila mtu.
Kila mtu na aseme yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu na aseme yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu na aseme yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu na aseme yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu na aseme yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu na aseme yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu na aseme yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu na aseme yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu na aseme yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema. Kila mtu na aseme yu mwema, yu mwema Jehova, yu mwema.
Tuombe kila mmoja, kila baba tukamilishie. Kila mmoja ombea nyota yako iliyopotea ulikuwa nayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo
Asante Bwana, tunakushukuru kwa neema yako na baraka umetupa kutuonyesha jioni ya leo. Asante kwa neno umetoa kwetu Baba, tunasema asante kwa sababu uko
wema ni wako. Baba, kila mtu amesema wewe ni mwema. Nyota yangu inapata kung'aa. Kama ni kuimba, kama ni kuhubiri, kama ni kufanya kile ulichoweka ndani yangu. Baba, ninahitaji nyota yangu ing'ae. Kama ni kugonga nyimbo, kama ni kutunga nyimbo,
Washa taa katika watoto wetu, washa taa hata kwa watoto wetu washa taa.
Baba, tunataka baba atuombee. Na ukisikia weka mkono juu ili na wewe ombewe. Karibu baba.
Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa kupata chakula cha roho kwa jioni ya leo.
Oh, hallelujah.
Neno lako tumelipokea, neno lako limetushauri, neno lako limetuweka nguvu, neno lako linatutia nguvu kwa safari ya kuja huko kwako mbinguni.
Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mwimbaji anasema umetuweka huru,
Neno lako limetuambia kwamba taa zetu zile ambazo zilikuwa zimekwisha kuzimika ziwake na ijulikane kwa ulimwengu wote mzima kwamba taa zetu zimewaka.
aseme neema kubwa ambayo tumepata kuacha njia ya mauti.
Maana taa zetu zikiwaka zitafanya kazi, taa zetu zikiwaka zitakutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo. Acha taa ziwake katika wa baba, acha taa ziwake katika wa mama, acha taa ziwake kwa vijana, acha taa ziwake hata kwa watoto wetu, acha taa ziwake kwa kanisa hili.
Ya na taa ikiwaka, hiyo nuru ikitumulikia, iwe hata jibu kwa mahitaji za watu, sababu ninajua kituangazia giza litatoweka,
Mungu, mfalme mwema, tunashukuru kwa chakula cha jioni, tunashukuru kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo.
watu hawatakuwa tena, sababu wanakuwa katika nuru.
Jidhihirishe kwamba uko Mungu, jidhihirishe kwamba maneno yako yana maana sana kwa maisha yetu ya kiroho.
Yesu taa uweke kwa
Tusaidie mfalme wetu, tusaidie Mungu mwema, tusaidie ambao umetukumbuka kwa jioni ya leo.
niangazie wenye dhambi,
Julikane kwamba mbingu zimesikia maombi yetu na zitaishughulikia, na taa ya kila mmoja itaangaza kwa ulimwengu wote mzima.
taa ya miguu yetu, taa ya nuru
Asante maana wewe uko mwema. Hata taa zetu zikiwaka, hao waovu wachawi hawatatukaribia, watakimbia mbali nasi, maana taa yako ni taa yenye mwangaza, ni taa yenye mishale. Asante mfalme, asante Mungu, asante wewe ambaye umetukomboa na tukajulikana na wewe. Kwa damu ya Yesu Kristo tumekupenda wewe, majina yetu yamejulikana kwako. Katika damu ya Yesu Kristo umetufanya kuwa wana wako. Tunakuwa mbele zako kwa jioni ya leo Mungu. Acha yule ambaye ametoa neno hili, msaidie lingine siku apate ingine cha kufuatia. Msaidie mfalme mwema, na sisi ambao tumekwenda kulipokea neno hili lipate nafasi ndani ya mioyo yetu. Hata tukumbana na majaribu tusirudi nyuma, hata tukumbana na majaribu imani yetu siyumbe yumbe, maana tunakutegemea wewe. Wewe umeshinda kifo na mauti, na tunajua kwamba siku moja na sisi tutakuona kwa lango la mbingu.
ya.
Asante maana wewe uko mwema na utatufanyizia hivyo tumeomba katika jina la Yesu Kristo naomba hivyo. Amen. Amen.